Not help.
Hata akipata kazi hatasaidia hata mwingine.
He will not help other people.
Yesu naye anaanza kuangalia matendo ya ule mtu, hamuna jibu, haikuja.
He looks at the deeds, there is nothing. The answer will not come.
Tunaomba sana lakini jibu hakuna.
We pray a lot, but there is not anything.
Watu wengine wanaanza, yeye ule pastor hakuwagi na moto, hakuwagi na moto.
Say that person is praying, is not powerful. He does not have the fire.
Ungejiendea kwa fulani kama jibu lilishakuja.
You can, if you went to someone else,
Kumbe hakuna cha kuonyesha.
there is nothing to show.
Bwana Yesu atusaidie sana katika maisha yako. Ukimtia Mungu mbele, ni lazima jibu lako likuje tu.
In your life, if you put God first, so your prayers will be exhausted.
Amen, amen. Jibu lako litakuja tu.
Your prayers will be exhausted.
Amen.
Amen.
Siku moja mtu mmoja akajitambua,
One day, someone recognized himself.
naye alikuwa ni Zakayo.
It was Zacchaeus.
Naye aliposikia habari za Yesu, naye akajitambua, akasema ninataka niende nimuone Yesu.
And when he heard about Jesus, and he recognized him. I would like to go and see Jesus.
Lakini kufika munjia akajitambua, akasema kusema nimuone Yesu, ilifo nifunge kwanza ofisi yangu leo.
But when he was on the road, so he recognized if I want to see Jesus, I have to close my office.
Amen.
Amen.
Alafu niende kutana na Yesu.
Then I will go to meet him.
Na alipoenda kwa Yesu, alipojipima na watu wengine, akaona ya kwamba yeye hastahili.
When he went to Jesus, when he measured himself with other people, he saw himself worthless.
Bwana Yesu asaidie sana. Akaona ya kwamba hastahili.
He saw that he was worthless
Na kamata jibu kwa sababu alijipima akajijua.
because he measured himself.
Amen.
Amen.
Katika maisha ukiwa unajipima, ukiwa unajipima mwenyewe utafanikiwa.
In life, if you measure yourself, so you'll be successful.
Naye alipojipima akaona watu ambao wako na Yesu ni watu warefu, yeye ni mfupi.
And when he measured himself, he saw the people with Jesus, all the people are tall, he was short.
Akasema sasa kuweza warefu ni kupanda kumuti.
And he said, now, so when I want to go ahead of the tall people, I want to climb up the tree.
Bwana Yesu asaidie sana. Kushinda warefu ni kupanda kumuti.
So to go ahead of the tall one, I have to climb the tree.
Amen, amen. Lakini msisahau alikuwa bosi. Alikuwa bosi.
Do not forget, he was a rich person.
Kama angesema bwana nitakupa $5, wewe toka nipite.
So if he said, I give you $10,
Wewe nitakupa $6, wewe wote mwenye mtanipisha, mtakuja kwangu, nitawapa kila mtu dola ngapi ngapi.
so all the people can give you something.
Bangeitika.
So maybe they could have accepted.
Bangeitika.
Maybe they could have accepted.
Sababu alikuwa taxateur wa nani hii yote.
So he was a tax collector.
Wangeitika.
They could have accepted.
Lakini akaona kisa alijipima, anaona dawa ya kuzidi warefu ni kupanda kwenye mti.
But he realized the way he measured it. So the remedy to go ahead of the tall people is just to climb the tree.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni watu wenye kumtia Yesu mbele.
So there are people put Jesus first.
Tena kwa mwisho ni watu wenye kumwogopa Mungu.
And lastly, the people fear God.
Ukiwa unamwogopa Mungu, majibu yako yatakuja tu.
If you fear God, your prayers will be exhausted.
Ninataka nikwambie hivi, watu wangapi wanaosema unastahili kupewa jibu lako?
I want to tell you this. How many people are talking about you that you are worthy to receive your answer?
Watu wangapi wanasema ya kwamba unastahili ujibiwe tu
How many people tell you that you have to be answered
ili furaha yako irudie tena?
so that your happiness can?
Watu wangapi wanasema hivyo?
How many people are saying that you have to tell you?
Nataka nikwambie hivi, weka Yesu mbele, mtumainie Yesu.
I would like to tell you, put Jesus first. Trust in him.
Uwe unajioje kila siku maisha yako, uwe unajimezire kama umepunguka ama hujapunguka,
Ask yourself a question about yourself. Measure yourself. Are you still at the same place?
na ukifanya hivyo utabarikiwa na watu wote watasema unastahili kupewa hivyo.
And when you do that, you'll be blessed. And with all people. And the people say you are worthy of receive your answer.
Na zaidi ya yote, tumika na Mungu kwa matendo na kwa imani, na jina la Bwana libarikiwe.
So you have to walk with God by faith and deeds.
Kwa sababu Biblia inasema mjisitiri.
That guy said, no.
Huyo kijana akasema hapana.
God looks the heart.
Mungu anaangalia moyo, anaangalia roho.
I said this, he said this.
Nikisema hii anasema hii.
Then when they come late,
Wakati wanakuja wamechelewa,
I said, no, come on time.
anambia mkuje kwa wakati.
Then he said, no, don't disturb people.
Akasema hapana, usisumbue watu.
When I tell somebody who is not behaving well, you don't sing today.
Kama kuna mtu ambaye hakuwa anaenenda vizuri, anaambia hapana, leo utaimba leo.
Then he comes.
Akakuja.
Then when I try to talk to him, he said, no, don't touch him.
Wakati napowazungumzia sema hapana, usimguse.
Hallelujah.
Amen.
Then I say, so from today, I will not touch any choir member.
Nasema kutoka siku ya leo sitawahi kumgusa
I will not touch even this man.
hata mtu huyo, sitamgusa.
I am going to seek God for this man. Even I'm not going to seek God for any choir member.
Nitamtafuta Mungu kwa sababu na sitajaribu kusumbua mtu yoyote.
I am going to seek God for this my assistant.
Natafuta Mungu kwa sababu ya huyu ambaye Mungu akambadilisha, ambadilishe wala atoke.
Let that God change him or he goes. Hallelujah.
Amen.
Take time. If there is an elder who is disturbing,
Uchukue wakati. Kama kuna kiongozi ambaye anakusumbua,
hallelujah.
amen,
Take the authority while I lead.
wewe uko kiongozi, uchukue mamlaka,
Go to the man who gives you the ministry.
uende kwa mtu yule aliyekupa huduma, sema nataka hii, na uombe ukiendelea, mambo yatabadilika.
Tell him, I need this. And pray continually. Things will change. Usitumie nguvu ya ugali.
Don't use your strength.
Hallelujah.
Amen.
This is not your job, Pastor.
Hiyo sio kazi yako.
Hallelujah. There is somebody who gives you the job.
Ni mtu tofauti aliyekupea kazi.
Give him opportunity to work with you.
Umpe nafasi aweze kutumika na wewe.
That is why he wants you to seek him in every single challenge you are meeting.
Ndio kwa maana ni lazima umtafute kwa changamoto yoyote ambayo inakutokea.
Hallelujah.
Amen.
He is with you.
Yu pamoja nao.
You may not see it with your eyes, but he is with you because he cares for that work which has given.
Hauwezi kuona na macho yako ya mwili, lakini yu pamoja nao, kwa sababu anajali ile kazi ambayo alikupea
Much more than the way you care.
zaidi kuliko jinsi unayojali maisha yako.
And we are so glad that you are part of the family of the IPMC.
Na pia tunafurahi sana wewe kuwa mmoja katika jamii hii,
But also I want to say thank you,
lakini pia nasema asante
because according to what I know from the Word of God,
kupitia yale inayojua kutoka neno la Mungu.
Matthew 28, verse 18,
Mathayo 28:19, Yesu anazungumza,
Jesus is speaking, and he says that all authority has given unto me.
mamlaka yote nimepewa mimi.
Authority is something that you receive.
Mamlaka ni kitu ambacho unapokea
You cannot get it.
au ipate hivyo.
You cannot, not even Jesus took the authority.
Hata Yesu akuchukua ile mamlaka,
It was given unto him.
amepewa.
Do you promise to be faithful to God?
Unaahidi kuwa mwaminifu kwa Mungu?
Do you promise to be faithful to this woman?
Je, unaamini, unahakikisha kuwa mwaminifu kwa mke huyu?
Do you promise to be faithful to this congregation?
Je, unaahidi kuwa mwaminifu kwa kanisa hili?
It's you.
Nchi inakuhitaji.
You are very important to this country.
Wewe ni wa muhimu nchini hapa.
You are very important to the world.
Pia wewe ni wa muhimu kwa nchi, dunia nzima.
And I can see that your ministry is going to flourish.
Na naamini kwamba huduma yako itanawiri,
Not just among Africans, but among other races, among other people, in other states.
sio tu kwa Waafrika, pia kwa kabila mengine, watu wengine, maeta mengine.
And why not?
Kwa nini nchi zingine?
Maybe in other countries. If you are faithful in the little,
Kama utakuwa mwaminifu kwa machache,
God will put you where there is much.
Mungu atakuweka mahali palio mengi.